Way we can find a beautiful solution
Hakuna namna tunaweza tukapata suluhisho zuri
out of being in relationship.
nje ya kuwa na uwepo na mahusiano.
The altar is not about building the altar.
Madhabahu sio swala la kujenga madhabahu.
You can build the altar, but the altar is about living that life.
Unaweza ukajenga madhabahu, lakini madhabahu ni swala la kuyaishi yale maisha.
You may be in your office and then kneel down, pray, because you pray.
Unaweza ukawa ofisini na kupiga magoti kuomba Mungu, asante,
God, thank you. I give you the glory and praise.
ninakupa usifa na utukufu.
Thank you for this moment. I acknowledge your protection.
Asante kwa wakati huu, ninatambua ulinzi wako, ninatambua upendo wako na rehema zako kutokea asubuhi mpaka mchana huu.
I acknowledge your love and your mercy. From not morning up to this afternoon, I know maybe as a human being, maybe there are kind of the sin maybe I commit before you.
Ninajua mimi kama mwanadamu labda kuna aina ya dhambi nimefanya mbele zako, lakini Mungu, dhambi zangu hazifichiki mbele zako.
But oh God, my sin cannot be hidden before you. Forgive me, oh Lord. But I appreciate for your protection from morning up to now afternoon.
Nisamehe Mungu, lakini ninashukuru kwa ajili ya ulinzi wako kutoka asubuhi mpaka sasa mpaka mchana huu.
Up now I'm in the afternoon. I give you the glory and praise.
Ninakupa sifa na utukufu.
Jesus Christ, keep controlling my life.
Yesu Kristo, endelea kutawala maisha yangu, endelea kutawala fahamu zangu, endelea kutawala moyo wangu, nafsi yangu.
Control my mind. Control my heart, my soul, my spirit. Forgive the sin that I commit maybe through my eyes, through my mouth, through my evil thinking.
Nisamehe dhambi ambazo nimezifanya kupitia macho yangu, kupitia kinywa changu, kupitia mawazo yangu ya ovu.
Forgive me, oh Lord.
Nisamehe Bwana, nioshe, nitakase kwa damu yako ya thamani, na ruhusu uwepo wako uendelee kunishikilia kwa ajili ya utukufu wako na sifa zako.
Wash me and purify me by your precious blood. And allow your presence to keep holding me for the sake of your glory and your praise. Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, hakuna namna naweza kutafuta amani nje ya uwepo wako.
There is no way I can find peace out of your presence. There is no way I can find love and care out of your presence.
Hakuna namna nitatafuta upendo tena nje ya uwepo wako.
There is no way I can find protection out of your presence.
Hakuna namna nitatafuta ulinzi nje ya uwepo wako.
There is no way I can be safe out of your presence.
Hakuna namna nitakuwa salama nje ya uwepo wako.
There is no way somebody can care me out of you.
Hakuna namna mtu anaweza kanijali mbali na uwepo wako.
Lord Jesus Christ, you are my helper.
Bwana Yesu, wewe ni msaada wangu, wewe ni mkombozi, wewe ni mponyaji, wewe ni mtoaji.
You are my savior. You are my healer. You are my provider. I have only you, Father. I have only you, Savior.
Nina wewe tu Baba, nina wewe tu Mwokozi, nina wewe tu mponyaji.
I have only you, healer. Lord Jesus Christ, don't allow to run away from me because the sin that I'm committing every day.
Bwana Yesu Kristo, usiruhusu kuweka mbali na mimi kwa sababu dhambi nilizotenda kila siku.
Jesus Christ, hold my hand again, because I know as a human being, my sin is not hidden before you.
Yesu Kristo, nishike mkono wangu tena, kwa sababu najua kama mwanadamu dhambi zangu hazifichiki mbele zako.
Welcome again, oh Father.
Karibu tena Baba, chukua nafasi, tawala maisha yangu, roho yangu, nafsi yangu, kwa sababu ni Baba wa rehema, kama alivyosema Musa, pasipo uwepo wako hatuwezi kwenda kokote.
Take over my life. Control my mind, control my heart, my soul, my spirit. Because of merciful Father, as he said Moses, without your presence, we cannot go anywhere. Even me, Jesus, without your presence, I cannot live evening, I cannot see the night, I cannot see the new day.
Hata mimi Yesu, pasipo uwepo wako siwezi kuona usiku, siwezi kuona siku mpya.
Jesus Christ, thank you for caring me.
Yesu Kristo, asante kwa kunijali.
Let your name be praised.
Jina lako litukuzwe.
In your office.
Upo ofisini kwako,
You're in your office.
upo ofisini kwako,
Talking to him.
nazungumza na yeye, ukimshukuru yeye
Appreciating him. Just for making you to see afternoon. Just to make you to see afternoon.
kwa kukufanya tu uone mchana,
But making you to see you evening.
kwa kukufanya uione jioni pia.
We are taking things for granted.
Tunavichukua vitu tu vya kawaida.
From morning up to afternoon, there are many people, they pass away.
Kutoka asubuhi mpaka jioni kuna watu wengi wamekufa.
Others, they have never committed a sin more than you.
Wengine hawajawahi kutenda dhambi kama wewe,
But they died.
lakini wamekufa.
In the same time that you are alive, you are breathing.
Katika muda huu ambao wewe unaishi na kupumua,
There are innocent people in the hospital and they lose life.
kuna watu wasiokuwa na hatia hospitalini wamepoteza maisha.
But your fellowship between you and God will make you to acknowledge kind of that love
Lakini mahusiano yako kati yako wewe na Mungu itakufanya wewe utambue aina hiyo ya upendo ambao uko nao.
that you have. There are others, they have never drunk alcohol like the way you did.
Lakini wengine hawajawahi kunywa pombe kama wewe ulivyofanya.
You know yourself.
Unajijua wewe mwenyewe yale maisha nje ya Yesu.
That life out of Jesus. Weka hapo, weka. Geza hapo. Wapumbavu wote mimi nina hela. Hapo una milioni 2 tu. Wote wapumbavu, mimi nina hela. You have just said 2 million.
Una milioni 2 tu.
They have never lived that life that you lived in the past.
Hajawahi kuishi aina hiyo ya maisha ambayo wewe uliyaishi hapo zamani,
But you find the grace and favor before God.
lakini ulipata neema mbele za Mungu.
I repeat again.
Narudia tena,
The way we should handle our battle is in relationship.
namna ambayo tunaweza tukavishinda vita vyetu ni mahusiano.
So it is easy.
Kwa ni rahisi.
It is starting first relationship,
Yanaanza kwanza mahusiano, ushirika kati yako wewe na Mungu.
fellowship between you and God. Second, faithfulness.
Pili, uaminifu.
The more you go before him, the more he keep teaching you.
Kwa kadiri unapoendelea kwenda mbele zake ndivyo anavyokufundisha.
So meaning, there is no struggling about the increasement of your business.
Kwa hiyo maana
There is no struggling about the increasement of everything that you have. There is no struggling.
hakuna,
It's all about
ni swala tu
that closeness between you and God.
ule ukaribu kati yako wewe na Mungu.
That's it.
Ni hivyo tu.
Stand up.
Simama.
Kawe tajiri. Amen. I'm telling you, it's a lie.
Ninakwambia ni uongo.
Take it from me.
Chukua hii kutoka kwangu. Ni uongo.
If you are not in relationship, it's a lie.
Kama haupo kwenye mahusiano ni uongo.
According to the Bible,
Kutokana na Biblia
we have seen that all the richest people,
tumeona matajiri wote walikuwa na mahusiano.
they had a relationship. We are seeing King David, his position was maintained through the fellowship.
Tumeona Mfalme Daudi nafasi yake ililindwa kupitia mahusiano.
Even the time when he wrongs, he committed a sin, we are seeing the broken heart before God.
Hata katika kipindi ambapo alikosea, alifanya tena dhambi, tunaona moyo uliopondeka mbele za Mungu.
Praise God. We are seeing the broken heart.
Tunaona moyo uliopondeka.
There is no way you can have a broken heart in the time of wrong
Hakuna namna utakuwa na moyo uliopondeka katika matatizo kama haupo kwenye mahusiano.
if you're not in a relationship. You read the book of Psalms and you know it.
Tunasoma kitabu cha Zaburi na unajua mtu
The man, he was deep with God.
alikuwa zaidi kwa Mungu.
Even when he was praying about the mess of God,
Hata alipokuwa akiomba rehema za Mungu,
it was broken heart.
ulikuwa ni moyo uliopondeka kwamba mtu huyu
That this man, he knows who is God in his life.
anamjua Mungu ni nani kwenye maisha yake.
He knows who is God in his life.
Anajua Mungu ni nani kwenye maisha yake.
You are asking help
Unahitaji msaada kwa mtu ambaye umjali?
to the person who don't care. No, no, no.
Hapana, unapoteza muda wako.
You're wasting your time. You want help. You don't care person, and you want help.
Unahitaji msaada, umjali mtu na unahitaji msaada.
You want a pure love from your wife.
Unahitaji upendo wa dhati kutoka kwa mke wako.
You want a pure language,
Unahitaji lugha nzuri na wakati umjali.
and you don't care. You have a biggest business.
Una biashara kubwa,
Your wife, you don't know even any money.
mke wako haijui hata pesa, hajui.
He don't know. You have maybe 200 million.
Labda una milioni 200
And your wife, you are giving just a man of the things to buy there.
na mke wako unampa tu pesa ya kununua vitu.
Just write what you want.
Hebu andika unachokitaka.
Onion, a tomato,
Vitunguu, nyanya,
potato,
viazi,
ton, ton, ton.
so, na iko na iko,
You right there. We don't have a drink.
hatuna vinywaji, unaandika pale.
You right there. So your wife is thinking always the money of buying the thing that they need inside.
Wewe unafikiri mke wako siku zote anataka pesa ya kununua vitu vya ndani.
He have the bank account with nothing inside.
Akaunti ya benki hana chochote.
Meaning, even if you travel, she cannot handle anything.
Hata ukisafiri hawezi kusimamia chochote.
And you want too much care.
Na
Which care?
unahitaji kujaliwa kiasi gani?
Which care? Mkeo wa ndoa ana akaunti ya CRDB. Akaunti yake ina shilingi 20,000. Wewe una milioni 200 kwenye akaunti. You want her to care you?
Unahitaji yeye akujali wewe?
My dear,
Mpendwa,
she will tell you, I'm sick always if you need you.
atakwambia
Praise God, hallelujah. Why I'm saying this?
kwa nini anasema haya?
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
If you care, you be cared.
Ukijali na wewe unajaliwa.
If you don't care, yes, somebody don't care about you.
Kama hujali, na ndio pia kuna mtu hata kujali na wewe pia.
You want your wife to care you.
Unahitaji mke wako akujali, awe mnyenyekevu.
To be humble. How we can be humble?
Anawezaje kuwa mnyenyekevu?
That's why women, they can have the mind of saying, this is my husband, he has other women there.
Kuna wakati wale huyu mume wangu ana mke mwingine huko.
Why?
Kwa nini?
Because you don't see care inside.
Kwa sababu haoni ule upendo ndani ya nyumba.
Muda wote tunamwambia aandike vitu. Chumvi, mifuko miwili, bei anakubei pale. Hii 20,000, hii 10,000, elfu ngapi, elfu ngapi, jumla mume wangu una milioni 200. And you want your wife to be humble.
Na unahitaji mke wako awe mnyenyekevu.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Chumvi, nini, sabuni, nini, nini hapa. Shingapi? Ni shilingi 100,000. Haya, 100,000 hiyo hapa. I want to close. Haya, nenda kaulize bei shingapi?
Nahitaji mavazi.
Haya, hii. Yaani pesa haijui. Pesa utakapompa inaenda kwenye vitu vya dukani. Sio kane mfukoni. No.
Hapana.
Why I'm saying this?
Kwa nini nayasema haya?
If you want to be cared,
Kama unahitaji kujaliwa,
care first.
jali kwanza.
Care first.
Jali kwanza.
So meaning, there is no way you want God
Maana yake kwamba hakuna namna unamhitaji Mungu
to handle your battle, to protect you, to fight your battle, and you don't care.
aingilie vita vyako, kukulinda, kupigana vita vyako, na wewe ujali, na wewe ujali.
You don't care. You need God when you are in need only.
Unamhitaji Mungu pale unapokuwa na shida tu.
You don't have that intimate relationship.
Hauna ule ushirikiano na Mungu, hauna ule ushirika.
You don't have that fellowship. There is no way you can receive care from God.
Hakuna namna utapata upendo kutoka kwa Mungu.
Whether you like, maybe it's not a true God.
Labda sio Mungu wa kweli.
No, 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 no. Maybe it's not a true God.
Labda sio Mungu wa kweli.
You want God on your need only. No fellowship, no prayer, no acknowledgement about your life.
Hakuna maombi, hakuna utambuzi.
Father, thank you. You go there, you kneel down, you pray.
Baba asante. Unaenda pale unapiga magoti unaomba.
Father, thank you for my health.
Baba asante kwa ajili ya afya yangu.
Thank you for my health.
Asante kwa ajili ya afya yangu.
My dear, there are some people that are struggling about health.
Pendwa, kuna watu wanahangaika kwenye afya.
Thank you for my health. Thank you for keeping me safe.
Asante kwa kuniweka salama.
Thank you so, so, so. It's a simple prayer.
Asante sana. Ni ombi rahisi sana.
Fellowship is something very simple.
Ushirika ni kitu rahisi sana.
It's something very simple.
Ni kitu rahisi sana.
It's like somebody wants it, he's just standing, maybe the exercise of learning. The exercise of learning.
Ni kama mtu anavyoanza kukimbia.
Today,
Leo
maybe 10 steps.
labda hatua 10,
Next, 20 steps.
kesho hatua 20,
50 steps. Another day, see 1 kilometer. Then 2 kilometers.
siku nyingine kilomita 1, kilomita 2.
That's a relationship.
Hayo ndio mahusiano yalivyo.
It is starting slowly, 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 slowly.
Yanaanza pole pole, pole pole, pole pole pole.
At the end of the day, this relationship becomes stronger and stronger and stronger like never before.
Mwisho wa siku mahusiano yanakuwa imara, yanakuwa imara, imara kama yasivyokuwa mwanzo.
And you will see God being stronger and stronger in your life.
Na unamwona Mungu akisimama imara kwenye maisha yako.
Okay, number one. Can you read that?
Namba 1, unaweza kusoma hapo
John chapter 4, 23 up 24.
Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Yes, we are going there.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Praise God. You can see it.
Unaweza kuona Yesu
Jesus, he's just mentioning about worshiping our Father.
anajaribu kuelezea kuhusu namna ya kumwabudu Mungu wetu.
He's saying it.
Alisema,
But it's after those who they will worship God with the truth and the spirit.
lakini ipo kwa ajili ya wale wote watakaomwabudu Mungu katika roho na kweli,
So that God, he can become reality Father in their life.
ili kwamba Mungu awe baba halisi kwenye maisha yao.
You can see it. So if God will become your father, he will provide everything.
Unaweza kuona kama Mungu akiwa baba yako atatoa kila kitu.
All of us, we know the meaning of father.
Sisi sote tunajua maana ya ubaba,
Because the father, he knows his responsibility.
kwa sababu baba anajua majukumu yake.
There is no way you can become father if you don't know your responsibility.
Hakuna namna unaweza kuwa baba kama hauyajui majukumu yako.
So the true meaning of father, meaning you know your own responsibility.
Kwa maana halisi ya kuwa baba manake unajua wajibu wako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You know your responsibility. You know it in your house.
Unajua wajibu wako. Unajua wajibu wako.
That's why you marry and you have wife.
Ndio maana umeoa na una mke.
There is no way you can marry and have a wife if you don't know the meaning of marriage.
Hakuna namna unaweza kuoa na kuwa na mke kama hujui maana ya ndoa.
Because marriage cannot be a girlfriend or boyfriend.
Mtu na rafiki?
No, no, no.
Hapana.
It's a serious life.
Ni maisha yaliyomaanisha.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Praise hallelujah. It said they will worship God with the truth and the spirit.
Msifu Mungu, haleluya. Watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Praise hallelujah. They will worship Father with the truth and spirit.
Msifu Mungu, haleluya. Watamwabudu Baba.
So meaning through that truth and the sincerity of the spirit
Maana yake kupitia ile kweli na ile roho ya dhati
will make God to be their father.
walimfanya Mungu kuwa baba yao.
So if God will be your father, what the next?
Kama Mungu akiwa baba yako, nini kinafuata?
Everything God will take care of you.
Kila kitu Mungu atakijali kwako.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Let us enter there deeply.
Hebu acha sisi tuingie pale kwa dhati.
Deeply there. Until God become our Father.
Tuzame mpaka Mungu anapokuwa baba yetu, ili kwamba kuna mahusiano.
So that you can have a relationship. As you know, children, when they wake up the morning, they knock the door of the father and mother.
Kama unavyojua watoto wanapoamka asubuhi wanagonga mlango wa baba yao na mama yao.
Mom, mom, mom. I get, morning, mom.
Za asubuhi mama,
Daddy, good morning, daddy.
za asubuhi baba.
Shikamo. Do you get it?
Unaona?
Praise the Lord. And the father said, Marahaba, mjambo.
Msifu Mungu, haleluya.
Hatu jambo. Okay, leo mna pocket money. Okay, take this 10,000 here.
Chukua hii, chukua 10,000.
That's fathers.
Huyo ndio baba.
This is the way we're supposed to be, but there is no way that life can become reality in our life
Ndivyo tunavyopaswa kuwa. Lakini hakuna namna hiyo maisha yanaweza kuja kuwa halisi kwetu mpaka umeamua kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
until you decided to worship God with the truth and spirit. That life will apply God to work as a father in your life.
Hayo maisha yanamfanya Mungu kuonekana kama baba kwenye maisha yako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.